Teddy za South.
Mara ya mwisho bwana, hawa watu bwana alisema huyu atakimbia Idi na alisema atakimbia majukumu ya Idi. Mambo, uko vizuri?
Niambie Teddy. Mzima.
Ni mzima.
Mambo asemaje?
Mambo alhamdulillah mazuri.
Ah, tuko bomba, niambie.
Wazee day.
Wazee Day mwanangu, umetupa jambo kubwa sana. Wazee Day, jambo la kwanza. Tafuta swali pana ya wazee ya zamani yale. Unapiga ile suruali ile.
Yale chini ya
Umeelewa sijui? Wazee Day inaendana na umri. Sasa maana yake tutaweka hizi nyeupe nyeupe kama zangu hizi hapa hizi.
Zimeanza kutokeza tokeza moja moja.
Zimeanza sasa, si ndo wazee ndo mechi yetu. Hiyo ndo mechi yetu ambayo ametupa.
Ndio. Bwana, tuambie mnaelekea kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo. Mechi kama vile imeanza kuwa ngumu kwa sababu mtani wenu matokeo yake ya tunasema si mazuri. Lakini kwa upande wenu mmemaliza mechi ya Singida mkiwa vizuri kweli kweli. Unaionaje dabi ya Kariakoo?
Kwanza dabi ni dabi na dabi ni kitu kimoja, ina tabia zake za dabi. Lakini lazima tuambie ukweli. Najua kitu kimoja. Katika dabi yoyote, si unanielewa? Mwachana na yule, mniangalie mimi. Kishamba niangalie mimi.
Nakutazama wewe bwana.
Katika dabi yoyote,
Ndio mwalimu.
dabi ambayo imefanyika tarehe 10, tarehe 20, tarehe 30, namba ambayo inashana 0, Simba hajawahi kupata matokeo.
Bwana mwalimu, anza kutupa rekodi sasa.
Mimi sina kwambia mwaka 68 ilikuwepo ni kama Februari 23, Februari 20, Simba ilipigwa chuma 2-0. Si umeelewa? Hapa nilikuwa nimeziandika hizi hapa hizi.
Uko na dokumenti zote mwalimu.
Sasa mimi hizi hapa hizi. Nilikuwa nimeangalia dabi ya kuanzia, ngoja kwanza. Nimeandika wapi hapa?
Kumbuka kumbuka vizuri.
Dabi zote nimeandika, sasa sinaandika hizi tabia zake. Umeona hizi hapa hizi? Yaani dabi zote nilikuwa naziangalia dabi zote. Umeona hii? Hii ni Machi 30 mwaka 68. Mwaka 68 Yanga 1-0, baba yake Kitwana Manara.
Nimeona. Mwaka 68.
Agasti 10 mwaka 74 Yanga 2 Simba 1. Sembuli na Sunday Manara. Septemba 10 mwaka 83 Yanga 2 Simba 0.
Ndio.
Agosti 10 mwaka 85 Yanga 2 Simba 0. Februari 20 2016 ikampa tena Yanga 2 Simba 0, Ngoma na pamoja na Tambwe. Kwa hizi dabi zote nimezifuatilia, dabi zote za namba ambayo inaisha na 0 Yanga anashinda. Na dabi zote za siku ya Jumamosi namba mwezi April Yanga anashinda. Kwa maana yake tunaambia wana Yanga, hii ni dabi yetu sisi. Na jambo la pili la kipekee, lazima tuseme ukweli pisa. Katika kikosi cha Yanga, chote hakuna hata mchezaji mmoja wa Simba anayeanza.
Mlianza kwa Mamelodi kusema hivyo.
Na ukweli tulikuwa ni bora kuliko Mamelodi, na tunarudia tena, Mamelodi tulisema ni watu 6 mpaka 7 ambao wanapata nafasi. Lakini kwa kikosi cha Simba hakuna mchezaji yoyote ambaye hataanza first 11. Chukua magolikipa 5 wa Simba. Tafuta golikipa ambao mwenye clean sheet 4 nakupa shilingi 10,000.
Kuna.
Hakuna. Yanga Djigui ana ngapi? Ana 9.
Ameziokota.
Ana 9. Haya, kati ya 9 na 0 unaenda na nani?
Namba zinaongea.
Chukua Yao Kouassi ndo beki bora. Yaani sio Tanzania, Afrika na duniani. Ana assist 4. Chagua namba 2 wa Simba, Kapombe ana ngapi? Unaenda na nani?
Mwenye namba.
Chukua huku Kibabage, Shabalala anasoma.
Namba zinasoma.
Anaenda chukua namba 4, namba 4 Dickson Job pamoja na Baka.
Namba zinasoma.
Dickson Job ndo beki bora katika ligi kuu Tanzania bara ambao Inonga alisoma namba msimu uliopita. Mwaka huu timu ambayo haijaruhusu ndani ya mechi 5 goli ni Yanga Africa. Hao kila mechi wanaruhusu. Unaenda na nani? Namba 6 una Idi Aucho, dokta wa mpira duniani kwa sasa. Aucho unaenda na Bakari Sare, unaenda na nani? Kiungo ambaye ameongoza kupiga pasi barani Afrika.
Na taarifa zinasema mechi hii atarejea.
Sikili, so amerejea juzi, hujamuona jana, uko wapi?
Akiwa fiti zaidi.
Na nimekuambia hivi, Aucho na Bakari Sare unaenda na nani? Chukua ndugu yako Kibu Nenga, Kibu Nenga. Ligi kuu Tanzania bara anaenda mechi ya 20 na goli 1. Yanga Africa una Max Nzengeli ana goli 9, unaenda na nani?
Mahesabu haya. Namba zinaongea.
Mchukue sasa Mudathir haya Zanzibar Greatness ndo namba 8 wa Yanga Africa, alafu mchukue na ndugu yako Kanuti. Huyo Mudathir haya ana goli 8 na assist 2, unaenda na nani? Kanuti ana goli hata moja, unaenda na nani?
Sasa mbona wataja ndo key player?
Haujajibu swali, haujajibu swali.
Unawataja ndo key player sasa wa majirani.
Sikiliza sasa, achana na huyo sasa. Una jitu hapa, jitu hapa, jitu kwa kweli barani Afrika lililoshindikana. Steka la magoli lililoshindikana. Olympique Marseille ya Ufaransa walimhitaji, Watford sasa hivi yaongeza na mhitaji.
Na naibu.
Unayo Clement Mzize, Didier Drogba. Alafu na Palmer Jobe na Fred, unaenda na nani?
Namba za Mzize zinasoma.
Acha hivyo. Haya sasa, namba 10.
Una mwamba hapa, mwamba wa Ugagudu, mwamba mwenyewe Stefano Aziz Ki, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu.
Anaimbwa sasa hivi.
Namba 10 ana mechi 18 na goli, ana goli 14.
Na jana ametupiga.
Unanielewa? Ana goli 14 ligi Tanzania bara. Na Chama unaenda na nani? Chama hata goli 6 hajafika, unaenda na nani?
Aziz Ki.
Unaenda na Aziz Ki. Haya, pembeni huko una profesa wa mpira, mchezaji bora barani Afrika kwa sasa, hatua makundi 16 bora, Pacome Zuzu Zidane wa Afrika. Alafu na Babu Saido, unaenda na nani?
Mwenye namba zake.
Sasa aniambie katika wachezaji wao wote wa Simba ameanza yupi?
Sasa ambao uko na compare.
Hujajibu swali. Kishamba, hujajibu swali. Anaanza nani?
Au Yanga. Hamna, sijaona ambao sijaona
Hizo ni namba.
namba zinaongea.
Na football ni namba. Achana hivyo. Tunazungumza ndani ya miaka mitatu. Ndani ya miaka hii?
Mitatu.
Ndani usu mwaka wa tatu. Simba amechukua kikombe hiki.
Kimoja.
Yanga na vikombe 7, nani bora?
Mwenye vikombe vingi, vikombe vinaongea.
Si unanielewa? Mara ya mwisho mtu apigwa chuma 5. Mara ya mwisho apigwa chuma alifungwa chuma 5 na ambaye alishinda nani bora?
Chuma tano.
Mara ya mwisho Yanga Africa ameshinda chuma 5. Si ndio? Kashinda chuma 5 katika dabi. Achana hivyo. Chukua mechi ya mwisho walizocheza. Yanga Africa ameshinda chuma 3. Simba ameshinda ngapi?
Mtihani.
Sikiliza, unaenda kwenye dabi ukiwa umetoka sare, kwenda kwenye dabi ukiwa niko hovyo. Anaenda kwenye dabi ndani ya wiki moja amepoteza mashindano mawili. Amepoteza mashindano haya mashindano mawili. Amepoteza mashindano ya CRDB Federation Cup, amepoteza pamoja na nini? Na klabu bingwa barani Afrika. Sio unaelewa sio? Hauwezi kusema ni timu ni kweli. Hauwezi lakini kusema timu ni strong. Ndani ya miaka mitatu amechukua kikombe kimoja, utasemaje timu bora kuliko Yanga Afrika mwenye vikombe 7?
Lakini wanasema dabi ni dabi, haitabiriki.
Sikiza, dabi umesema dabi ni nimekupa tabia za dabi, lakini hapa tunazungumza sayansi ya mpira, hatuzungumzi dhania za mpira. Si unanielewa? Sayansi ya mpira inakataa kwa Simba sio bora mbele ya Yanga Afrika. Yanga Afrika ni bora kuliko timu yoyote. Kwa hiyo sasa wewe unataka kuleta dhania. Mimi siishi kwenye dhania, mimi naishi kwenye science, football science. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa une football Simba sio bora mbele ya Yanga Afrika. Ndio maana leo sijui juzi wamekaa vikao vikao huko.
Nimeona leo wameposti Mo, wamekaa vikao.
Kile sio kikao, kile kwa ni kikao cha harusi. Kikao hakiwezekani kukosekana mwenyekiti wa Simba Sports Club. Mangungu ulimuona?
Sijamuona.
Kuna kikao hakiwezekani kama kikao kweli cha kamati ya Simba. Bendera ya Simba umeona? Kuna bendera tu ya ndugu yako, ya kaka yako. Kile ni kikao cha familia, sio kikao cha timu. Hayupo sio wa Simba umemwona?
Sijamuona.
Kuna mtu anaitwa Mkwabi, hayupo kwenye kamati yote ya Simba, ndio yupo. Unaweza kusema kikao, kile ni kikao cha harusi cha familia.
Na Mo ametuambia ni viongozi wa Simba.
Sasa wewe ndio unaamini za viongozi wa Simba. Yaani kiongozi ambaye hayupo katika stature ya uongozi, unasema ni kiongozi kama Mkwabi ambayo ni CEO, ambaye ndio katibu wa mkutano, katibu wa hiyo kamati ambaye anatakiwa kuwepo. Hayupo kwenye kikao, unasema iko ni kikao. Mwenyekiti mwenye timu yake Mangungu hayupo, unasema iko ni kikao. Sio kikao kile, kile ni kikao cha harusi. Kama Mo sijui nani anataka kuoza mke wake, lakini kikao, principle cha kikao hawezi kuwa kikao. Ndio maana mashabiki wa Simba wana kila sababu kulalamika uongozi wao hauko vizuri, kwa sababu mwenyekiti wao hayupo, anabaguliwa. Na nyinyi waandishi mmekaa kimya. Sio wa Simba hayupo, amebaguliwa. Na nyinyi waandishi mmekaa kimya. Ndio maana tukasema hii timu ni timu ya familia, kwa sababu kama ingekuwa timu ya taasisi, hao viongozi wa taasisi wangekuwepo. Sasa timu ya familia imekaa, kuna kikao cha harusi anataka kuozesha. Wewe unasema iko ni kikao iko.
Mwalimu, asante, tukutane Jumamosi. Bwana huyo ni Mwalimu Yanga, shabiki ndakindaki wa klabu ya Yanga, akizungumzia namna ambavyo anaiona timu yake Young Africans kuelekea mchezo wa Jumamosi, dabi ya Kariakoo. Nikukumbushe kidogo, mchezo uliopita Simba na Yanga kukutana, tulishuhudia dhahama ya magoli, surprise kubwa sana, goli 5-1. Na mabango bado yako barabarani hata hayajabanduliwa. Tunakwenda kushuhudia mchezo mwingine siku ya Jumamosi. Kishamba TV tutaendelea kujuza update zote ambazo zitakuwa zinajiri kuelekea mchezo huo. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Walmasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.